Uongozi wa ODM katika Kilifi County na Kilifi South umeharibika, na tunataka kama ODM itakuwa bora, huu uchaguzi uweze kusimamishwa, tutafute njia mwafaka ya kutafuta njia nyingine.
Ukijaribu tablet moja mara mbili haikubali, lakini ukienda kwa tablet nyingine inakubali. Na hata kama muamini, muzilete ama muniite mahali popote, mimi tuje tujaribu hiyo kitu.
Bado zile zile servers watu wanazungushwa kila kituo, kila kituo. Wale watu wanatolewa kituo hii wanapelekwa Mtwapa Primary, wanapiga Mtwapa Primary, wanarudi wanapelekwa Mtomo nini FTC kupiga. Yaani hao watu wamezungushwa mara tatu mara tatu. Zile, na ukitoka hapo ile tabu umepiga hii, ukirudi kwa tabu nyingine ukipiga pia bado inakubali. Nikaambiwa na mtu mimi, mami, kuna kitu inaendelea hapa 1 2 3 1 2 3. Kama huamini nenda ukajaribu. Nikarudi nikaingia Mtomondoni Primary, pale pale nilipiga, nikaenda tabia pili. Nikipiga ikakubali. Na baada wamekataa, nimetoka nimeenda Mtwapa Primary, pia tumejaribu na imekubali. Kwa hivyo tumeona hakuna uhaki hapa. Wale watu wamezungushwa kuanzia asubuhi, wamezungushwa vituo zote kupiga vituo zote. Hizo ni kura za haki? Mmoja huyo candidate anayependekezwa ndio anakuja anaingia na jeshi la mapolisi wote kuja kutufukuza sisi. Hapo ni kutuonyesha nini? Kutuonyesha wao huyu wa Shamside, huyu ndio mtu wao, sisi wametusideline.
Hawana solid party register. Mpaka leo hii mimi mwenyewe nimeshuhudia watu zaidi ya 10 wakijiandikisha kama wanachama cha ODM, wakati ambapo inakuwa inafaa kwamba wao wameshafunga ili watu wa focus na wale members ambao already wako nao. Kitu cha pili, mfumo waliokuwa wanautumia wa dijitali ni mfumo ambao walikuwa hawezi kuukimu. Kwa hivyo nafikiria ni wakati ambapo chama hiki cha ODM kimekosa kufanikisha malengo ambayo ama misingi ambayo kiliundwa ili kuweza kuyasimamia, hususan masuala ya demokrasia.